A very good afternoon to you. Welcome back to Classic TV Network. My name is Onesmus Kioko, and thank you for keeping off your busy schedule to this particular episode. And in case you're new here, thumbs up on it. Don't forget to like, share, and mostly subscribe as you continue growing our YouTube community. And in case you're new here, thumbs up on you also, and our returning subscriber nawapenda sana cause mmekuwa mkinionyesha a lot of love, mna like, mna share, mna comment, and also leave your opinion at the comment section. And today we are going to talk about Obinna kidogo cause nimeona for the last 2 days Obinna amekuwa troll sana pale online, na kuna wasee tu wajinga wanasema that Obinna ndo alisacrifice Shalkido. And my question is, hii story mlitoa wapi? And do you have evidence that Obinna alisacrifice Shalkido? Cause some of the people wenye wanasema hivyo, you guys do know that you can be charged with cyberbullying, unaona? Na pia bado you are giving a false witness of something that hamjui. And mi naambianga wasee kitu moja, sometimes it gets at a point whereby you stop being nice and being good to people, because utakuja usaidie na moyo mmoja na kitu mbaya ikihappen isemekane ni wewe, una get? Cause we saw Shalkido alikuwa na trend, alikuwa anahitaji usaidizi. The guy hakuwa na place ya kulala poa, hakuwa na pesa, hakuwa na chakula, hakuwa na manguo, but boys akakaa kwa interview Obinna, na you know Obinna anakuanga kind-hearted. Jamaa akaamua kufanya aje? Kuchangisha do hapo online. Kijana akapewa do fiti, all of a sudden akamlink na Dignity Furnitures. The boy was made a brand ambassador for a whole year. Wa Dignity Furnitures for a whole year. Kijana he was given an ambassadorial role hapo, na life yake ikaanza kuwork poa, hata nyumba ikakuwa furnished and the boy was living well. And we remember Obinna saying that kulikuwa na show ilikuwa hapa Thika, and Obinna akaamua kufuelia kijana full tank after show iliisha. So wale watu walichukua Shalkido wakampeleka hospitali, they were saying that the boy was drunk and that's why aligongwa na gari, unaona? Cause even hatujui gari ni gani. Yaani Mungu hawezi kupea pesa? Because I remember the Bible says that fedha na dhahabu zinatoka kwa Mungu. So if our God is rich, he can give you that money. He can give an expensive lifestyle. He can make you achieve your goals. But most of us, we are showing up and begin to troll someone na kitu hatuelewi kabisa. We have seen Obinna help many people. Actually Obinna sahi amechukua some orphans, more than 5 kids, anawalipia school fees, chakula, rent na kila kitu. So in case kitu yote happen kwa hawa wasee, mtasema bado Obinna ndo ametoa kafara. That is the question that I'm asking you Kenyans. Because mnataka kusaidiwa na but hamtaki kusaidika. Actually leo Obinna amekuwa na press briefing pale Samaki Samakis. He is trying to say that he will no longer help anyone because anakuja anasaidia mtu, mnakuja mnasema ametoa mtu kafara. Do you know how it pains people? Do you know that hiyo pesa Obinna amekuwa alitumia kusaidia Shalkido, maybe angefanya biashara zingine zake, but he chose to help with an open heart. Na sio Shalkido peke yake amesaidiwa na Obinna, many people amekuwa akisaidika, mbona hawajawahi kufa? But sahi juu Shalkido imehappen, it's an accident, now you are trying to link the death ya Shalkido na Obinna. How now? How now? Sometimes you need to be sensible. To me iliniuma sana because your opinions zinafungia watu wengine baraka, because mi najua Obinna kuna wase wengi amekuwa akisaidia hapa online. Kuna watu amekuwa akilipia school fees, ananunulia chakula, analipia rent. But sasa hiyo Obinna amesema aje, kila mtu achezee kwa mlango ya mama yake. Kila mtu achezee kwa mlango ya mama yake because hatakuwa anasaidia. But it's true. Sometimes you can feed a dog alafu ikuje ikuume. I saw stupid boy, ilikuwa ni jana ama ni juzi, he did a video saying that hata anashukuru Mungu yali aliacha story zake na Obinna, maybe hata yeye angekufa. Like, you guys, why you trying to give fake information? And the guy ile time alikuwa anaongea, he was intoxicated with alcohol and other drugs. But you are coming to say that kama singeitoka kwa Obinna, maybe hata angekuwa amekufa. Like, let's stop giving some information without a substantial evidence. Ni vibaya sana. Juu tunaharibia Obinna brand yake. Unaona, tunamharibia pia bado reputation yake. Someone who is very much willing to help Kenyans and people are in need. But you guys, you are giving fake opinions. Unaona? Na kuna celebrities wenye wako chini ya maji wanalipa mtu anamwambia ni aje, shika hii do uende useme hivi about Obinna. We have known Obinna for the last 5 years, amekuwa akitolewa kwa vitu hajafanya. Sometimes sijui maybe yeye ni scammer, or sometimes sijui amechukua pesa ya nani, or mara ako na mama, or sometimes sijui ameaccusiwa na rape, like vitu mingi zenye zimekuwa za uongo, but Obinna amekuwa genuinely helping many people. Na one thing I know is that some of the people wenye wanataka Obinna, they are his fans in denial. Hata wasanii wenye like wanajaribu kubring Obinna down, every Monday lazima wakuwe na pseudo accounts akiwatch show yake.
And one thing naambianga watu is that kama kuna mtu anakufuatilianga ni ule mtu akupendi. They always watch very close kabisa, na wako na some people to wako na watu wenye wameweka kwa barabara to monitor your movements. So the issue of Obinna trying to sacrifice Shalkido, that is pure nonsense. It is very nonsensical. You can't just come one day and say that fulani fulani ametoa kafara. So the issue of Obinna trying to sacrifice Shalkido, that is pure nonsense. It is very nonsensical. You can't just come one day and say that fulani fulani ametoa kafara. Of which mwizi anajuanga mwingine. Na sitaki kuwaita majina. Nimekuwa nikiona watu wakisema that oh, usiende kwa interview ya Obinna, oh, utafanyiwa hivi, utaaibishwa, like a lot of things. Kama upendi Obinna, we nyamaza na ufanye mambo yako. There is a reason why God alimweka hapo. And trying to bring down this young man ni kuharibia watu wengi sana. You guys have ever watched production ya Obinna peke yake inakuanga na watu wangapi? Sincerely, ushaijiuliza like production ya Obinna inakuanga na watu wangapi? Ile time ako na show yake, more than 15 people have been given job by Obinna. Obinna ako na watoto yatima anasaidia. Obinna ako na watoto wake kama sita hivi wenye amezaa, wenye anaokolea. So when you bring the man down, who will take care of those kids? Nani atasaidia watoto? Is a question that I'm asking most of you. Wenye mnasema Obinna ako Illuminati. Wenye mnasema Obinna ndo ametoa Shalkido kafara. Unajua hata nafsi ya Shalkido mahali iko, hata kama alipass, is not happy. You guys trying to link Shalkido's death na life ya Obinna is very wrong. Hata sasa Obinna akuje tu like I make another successful move, mtasema kafara ya Shalkido ndo imepea Obinna pesa, of which is nonsense. Let's stop giving opinions mahali hatuna evidence. Kama una kitu ya kuongea, kunywa maji na ulale, because you can't just keep on trolling someone kwa vitu hajafanya. Anyway, it's a free world, we have right of democracy, you can say anything you want, but let me tell you something. The same way uko na right ya kuongea chenye unataka, the same way you can be charged by cyberbullying. Obinna amepeana press briefing leo, he will be cutting short supporting people. Nyi watu wenye mnasema Obinna ametoa Shalkido kafara, jueni kuna watu walikuwa wanasaidika kwa Obinna wataacha kusaidika. Anyway, let me know your opinion at the comment section, and also you can like, share and subscribe on my YouTube channel. Let me see you in the next episode. Adios.